Wai hujatoka mbele, ni shoulder to shoulder. Malima Angelo kaeka ndani kule, Juma, moja ya goli maridadi sana anafunga Juma Mnyanga Isamba. Alipiga shuti kama linataka kutoka hivi, watu wale wakaenda kutetema pembeni. Bwa mdogo hivi, kiungo mshambuliaji mjanja mjanja, shuti kama linakwenda nje hivi pale, kipa hakuna namna ya kumlaumu, angefanyaje? Kwa mfano kuwa wewe ndo kipa pale unafanyaje? 1-0. Mpira wenyewe ulienda unakatika ule, kama unaimbiwa kibao kata, kwa unaenda unazunguka, kadri unavyozidi kwenda ulikuwa unazidi kuzunguka. Penyezwa mbele kule, Prisons wakitafuta goli la kusawazisha. Moja nafasi nyingine nzuri ile, cheza goli, bado anauweka kwenye nyavu. Hatimaye wanasawazisha Tanzania Prisons baada ya kusota kwa dakika nyingi tu, dakika 65 zote walikuwa nyuma. Hatimaye Marco ni Swalehe Mohamed ule, Swalehe Mohamed anaisawazishia Tanzania Prisons. Juhudi zao zimezaa matunda. Mpira una kasi, mashambulizi kila pahala. Wakati huu golikipa punching yake namna alivyopangua akajikuta ameweka kwenye miguu ya Swalehe Mohamed, naye hakuwa na la kufanya. Nafasi hii alikuwa anaisubiri kwa hamu, akauweka kwenye nyavu. 1-1. Wamecharuka, lolote linaweza kutokea. Kwenda nje ni goal kick. Jitahidi sana Tanzania Prisons kutafuta goli la kusawazisha. Tiktaka maridadi ile wanaondosha Tanzania Prisons. Haya, nafasi nyingine tena, tumbukiza chini chini kule na goli la pili. Alikuwa amekaa nje na goli lake, alikuwa amekaa nje na goli lake Shedrack Thomas. Bila shaka kwa namna alivyoshika kile kitambaa ni maalum, pengine kumwenzi kwamba anamwenzi Saidi Mtupa, kwamba hii ni kwa ajili yake, na benchi limekubali, sawa, tumekubali, rudi mzigoni. Ipenyezwa chini chini huku Shedrack Thomas akausukumiza kwenye nyavu. Nilisema Prisons wameamka na wameamka kweli kweli. Biashara Kabumbu amelitandaza kweli kweli, iwe itakavyokuwa kwa matokeo yoyote, bado Biashara wamecheza vizuri kwenye michuano hii, pamoja na kwamba matokeo hayakuwa upande wao, lakini wanaonekana walicheza vizuri. Ila Prisons wamebadilika kwenye mchezo huu.